Salimu sana sana tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Bwana ya kwamba ametupa nafasi nyingine ya muhimu ya kuweza kuja tena kupokea neno lake. Na tunamshukuru Mungu wetu kwa muda ambao umepita na kwa yale yote ambao ametusaidia kuweza kupokea na kuelewa. Tunapoanza siku ya leo, ningeomba tuweze kufungua kwa maombi. Tukaweza kuomba ya kwamba Mungu wetu akatujalie neema yake ili tukaweza kusikia na kuelewa kile ambacho Roho wa Bwana ananena juu ya maisha yetu, na neno la Mungu likaweza kuwa na mabadiliko na msaada katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo nataka tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja tena mbele zako asubuhi ya leo. Tukushukuru sana Mungu wetu kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa ulinzi wako juu ya kila mmoja wetu, watazamaji wangu popote walipo, umeendelea kuwalinda na kuwahifadhi ewe Mungu wetu. Na siku ya leo tunapoendelea Baba, tunaomba uwepo wako utakuwa pamoja nasi. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana atatembea na kuweza kufungua masikio yetu na macho yetu ya kiroho, tukaendelea kupokea na kusikia na kuelewa kile ambacho Bwana ananena juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tukabidhi ewe Mungu wetu nafasi hii mikononi mwako. Hebu iwe ni nafasi ambayo kila mmoja wetu atafaidika kupitia kwa mafundisho ya neno lako, na ili Mungu wetu tukaweza ewe Baba wetu kubadilika na kuwa watoto wako ambao wanakupenda na wanatii na ambao wako tayari kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Baba. Naomba Baba Roho wako Mtakatifu pia atanisaidia ninapoendelea kunena neno lako, na ili neno lile likatoke kwa njia nzuri ya ufahamu na kwa ufunuo likaweza kueleweka na kila mmoja. Tunakushukuru na tunakubariki katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Basi watazamaji wangu popote mlipo, tunaendelea kumshukuru Mungu ya kwamba tumetoka mbali na tumeendelea kuona mkono wa Bwana ukienda pamoja na sisi katika mafundisho yetu ambayo tumekuwa nao kwa muda, na tumekuwa sasa tunanena habari ya ushauri wa Mungu katika kitabu cha Revelation chapter 3, na hii ni kupitia kwa ujumbe wa makanisa ambayo Mungu aliweza kuandikia makanisa ya Asia, na mtumishi wa Mungu Yohana akafunuliwa na akaandika yale yote, nyaraka zile zote ambazo aliziandika. Na tumekuwa tukiweka mkazo sana kuhusu umuhimu wa nyaraka zile kwa wakati huu katika kanisa la Bwana, ya kwamba nyaraka zile zilikuwa na umuhimu kwa wakati ule kwa sababu zilinena juu ya hali ya kanisa katika majira yale. Lakini pia tukasema ya kwamba nyaraka zile ni za muhimu sana kwetu hata majira haya kwa sababu zinazungumzia habari ya hali ya kanisa. Na kwa hivyo tunaweza kujitazama kupitia kwa neno la Mungu, sababu neno la Mungu ni kama kioo, tuweze kuona hali ya kanisa vile ilivyo. Na waraka mzuri zaidi ambao sasa tumekuwa tukiuangalia sana ni yule ambao uliandikiwa kanisa la Laodikia, ambalo ni kanisa la mwisho, na tumekuwa tukiona mambo kadhaa wa kadhaa ambao yako katika ule waraka. Lakini tulifika mahala ambapo sasa tunanena habari ya ushauri wa Mungu katika mstari wake wa 18, na tukasema ni ya muhimu sana, hatuwezi tu kuondoka pale bila kuelewa ushauri wa Mungu unatusaidia namna gani, na tukipokea ule ushauri ni kwa namna gani sisi kama kanisa tutaweza kufaidika na kusaidika kama tutafanya yale ambayo tumeagizwa na neno la Mungu, sababu neno la Mungu ni ushauri, na tukitii ule ushauri tutaweza kupata baraka. Nataka turudi tena katika mstari wa 18 wa Ufunuo 3, na kuna mambo kama matano pale ambayo tulisema tutakuwa tukiyazungumzia kuhusu ushauri wake Mungu. Na tayari tumemalizia na ule ushauri wa kwanza na tukaenda wa pili. Tulipokuwa tukimalizia wa pili, nikasema leo nitafanya conclusion ya ushauri wa pili ili tuweze kwenda katika ushauri wa tatu. Kwa hivyo hebu na tusome tusikie habari ya ushauri huo. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Tulizungumza habari ya ushauri wa kwanza ni kununua kwa Mungu dhahabu ambayo imesafishwa na moto, na hiyo tulizungumza ni imani. Imani ya Mkristo ndiyo inafananishwa na dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto, na hiyo tukakupa mfano katika waraka wa Petro wa kwanza 1:7 inazungumza habari ya imani yetu vile inavyosafishwa kwa kupitishwa kwenye aina mbalimbali ya majaribu, inakuwa kama dhahabu ambayo imesafishwa na moto ili ikaweza kuleta utukufu kwa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Katika ushauri wa pili tukaona ya kwamba na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumza habari ya ushauri wa pili, na tukasema ni mavazi meupe ambayo tunatakiwa kuyavaa, na mavazi tukasema ya kwamba inatusaidia katika hali ya kufunika uchi wetu. Na tulipokuwa tukizungumza habari ya mavazi, tuliweza kuangalia katika Ufunuo 19 na mstari wake wa 7 na wa 8, na tukasema ya kwamba mavazi hayo meupe ambayo tulizungumza pale, garment of righteousness, tulizungumza tukasema ni nini? Ni matendo ya wenye haki. Na tukasema ya kwamba that garment ni wokovu. Na tukasema ya kwamba kwa nini tunahitaji wokovu kama mavazi meupe? Ni kwa sababu pasipo yale mavazi meupe ambayo tulisema ya kwamba inafananishwa na mavazi ya harusi, hakuna mtu atakayekubaliwa kuingia mbinguni bila yale mavazi. Na nikasema kuna mifano mbalimbali ambayo Yesu alikuwa amepeana hapo awali akizungumza habari ya watu ambao walialikwa kwenye karamu, lakini wengine wao wakaingia bila mavazi, na kwa sababu ya kukosa yale mavazi ilibidi watolewe katika ile karamu. Nakumbuka huo ni mfano. Kwa hivyo kuna watu ambao watatolewa nje, hawatakubaliwa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu hawakuweza kuvalia mavazi, ama walikataa mpango wa Mungu wa wokovu, wakapuzilia wokovu, na kwa sababu hiyo hawawezi kamwe kuweza kuingia. Tulisoma katika Mathayo 5 na mstari wake wa 20, tukaona Mungu ama Yesu Kristo mwenyewe akinenea kanisa alisema ya kwamba kama matendo yetu haitaweza kupita ile matendo ya waandishi na Mafarisayo, kamwe hata nasi hatutaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kama mavazi yetu ya haki haitaweza kupita ile ambayo ni ya Mafarisayo. Kwa hivyo tukaona alikuwa anawakemea wale ambao walikuwa ni wakuu wa dini siku zile, kwa sababu walikuwa wanafundisha habari ya sheria, walikuwa wanafundisha habari ya Torati, lakini ndani ya mioyo yao yale waliokuwa wanafundisha haikuwa sehemu ya maisha yao, haikuleta mabadiliko katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo Bwana alikuwa anawakemea na kusema ya kwamba wao walikuwa ni manafiki, na akasema ya kwamba kamwe hawataweza kuingia. Na ndio tunaambiwa kwamba tusipokuwa na matendo ya haki. Na nikaweza kuweka mkazo wakati huo mwingine nikasema ya kwamba kuna watu ambao wanadhamini sana matendo kuliko vile ambavyo wanadhamini wokovu. Wanapohubiri hawahubiri wokovu, wanahubiri injili ya matendo. Na nikafafanua nikasema ya kwamba ni nini ambayo inatangulia ingine? Wokovu ndio unatangulia, alafu baada ya wokovu sasa hapo ndipo matendo ya mwenye haki ama matendo yetu inatakiwa sasa kudhihirika. Na tunapoangalia vile ambavyo Yesu Kristo anapolizungumzia kanisa, tunapoangalia katika Mathayo 5 hiyo ambayo Yesu alisema kama matendo yenu haitapita Mafarisayo hamtaweza kuingia. Kuna jambo ambalo Yesu alisema pale katika mstari wake wa 16. Sasa anazungumza kwa wale ambao ni waaminio. Anasema hivi, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ukirudi nyuma kidogo, na hapo ndipo tunaona ya kwamba Yesu alikuwa amezungumza mambo mengi ya kwamba nyinyi ndiye nuru, nyinyi ndiye chumvi ya dunia. Sasa anazungumza kuhusu watakatifu na wale ambao wamemwamini. Sasa anasema sisi wale ambao sasa tumekuwa nuru kwa mienendo yetu, kwa matendo yetu ambao ni ya kila siku, tunaambiwa kwamba matendo yetu sababu ndiyo nuru. Sasa tunaambiwa pale ya kwamba ni lazima sasa tumtukuze Mungu kwa matendo yetu. Kama mtu hana yale mavazi ambayo ni ya haki, ya righteousness, ambayo ni mavazi ya ndani. Tulisema haya mavazi sio ya nje, ni mavazi ya ndani. Ni garment ya ndani. Na hii ndio sasa inakupa uwezo wa kutenda yale matendo ambayo yanakubalika. Kama hujavalia yale mavazi, lakini wewe unazingatia habari ya matendo, tukasema ya kwamba katika Isaya neno la Mungu linasema ya kwamba matendo yenu bila haki ni kama filthy rags, ama zile nguo ambazo zimechakaa chakaa. Matendo yetu bila righteousness ni kama zile nguo ambazo zimechakaa chakaa. Na ni kwa sababu hiyo basi ni vizuri tuelewe hivyo, wokovu ndio unatangulia, alafu matendo yanafuatia.
Na tukazungumza habari ya kwamba tumepata ile vazi la haki wakati tulipookoka katika 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. Na tukazungumza habari ya Nicodemus ambaye alikuja kwa Yesu. Na Nicodemus alikuwa ni kiongozi wa dini, alikuwa ni mkuu wa dini, na alikuja kutafuta ushauri kwa Yesu afanye nini ndio aweze kuingia katika ufalme wa Mungu ama wa mbinguni. Akaambiwa lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uokoke. Kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Usipookoka kama hutaingia, kama hautaona ufalme wa mbinguni. Na siku ya leo nataka sasa ninapomalizia eneo hilo la vazi hilo la haki, tuone mambo matatu ambayo ni ya muhimu ambalo vazi lile linatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Ya kwanza ni hiyo tumesema ya kwamba tunapovaa yale mavazi ambayo tulipewa na Yesu baada ya wokovu, haya ndiyo yatatusaidia na atatuwezesha kuingia katika ufalme wa milele ambao ni ufalme wa Mungu Baba wetu. Bila mavazi hayo, bila wokovu, kamwe hakuna kuingia mbinguni. Yesu mwenyewe alisema katika Injili ya Yohana 14:6 kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli na mimi ndimi uzima, na hakuna mtu atakayeingia kwa Baba asipopitia ndani yangu. Kwa hivyo qualification ya kwanza ya kuingia mbinguni ni wokovu. Faida nyingine ya mavazi haya ni nini? Katika maisha yetu ya kila siku tunaelewa kwamba tunapambana na maadui wa kila aina, vita za aina mbalimbali ambazo tunapigana. Na neno la Mungu katika Waefeso 6 linatuelezea habari ya vita ambao tunapigana na silaha ambazo tunatakiwa kuwa nazo. Kwa hivyo tunapoangalia, ingawa siku ya leo sitaki kuzungumzia sana habari ya vita vya kiroho, lakini ni vizuri tunapoangalia kuanzia mstari wake wa 10 kuendelea all through mpaka mstari wake wa 18, tunaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza pale habari ya mavazi ambayo tunatakiwa kuwa nayo ili tukaweza kupigana vita na ili tukaweza kushinda. Right from verse 10 of Ephesians 6, nisome, lakini sitaelezea, nitaweza kushika tu mahali pamoja. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Verse 14. Basi simameni, simameni hali mmejivika kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki, na kuvaa dirii ya haki kifuani. Katika English in verse 14 nasema, stand therefore having your loins girt about with truth and having on the breastplate of righteousness. Kwa hivyo kile ambacho tunaona pale ni ya kwamba tunaona hiyo haki inafananishwa na silaha, one of the armors, ama silaha zile ambazo tumepewa kama za kutusaidia kujikinga na kufanya vita. Na anazungumza habari ya hiyo silaha moja ambayo inaitwa dirii ya haki ama breastplate of righteousness ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Na kwa mfano katika silaha za kisasa tunapozungumza habari ya breastplate of righteousness, ni mfano wa zile vest ambazo askari wanapoenda kupambana na mikora na wezi na nini wanavaa, ile ambayo inaitwa nini? Bulletproof vest. Ya kwamba hata ukiwa shot, mtu akikupiga na risasi ukiwa karibu, it cannot penetrate kwa sababu uko na bulletproof vest. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya breastplate of righteousness, inatuzuia nini? Mashambulizi ya shetani ambayo inafananishwa na mishare. Wakati shetani anapokurushia mishare, akitaka kukujaribu, akitaka kukuangamiza, wakati umevalia dirii ya haki, breastplate of righteousness, mishare ile haitaweza kuingia ndani yako, na kwa hivyo shetani hataweza kuaffect maisha yako, hataweza kukudhuru na hataweza kukuangamiza. Kwa hivyo tunaona ni item moja ya silaha za Mkristo, zile ambazo Mkristo anatakiwa kuvalia ndio aweze kupambana vita. Hiyo ni faida ingine. Kwa hivyo haki inatupa ule uwezo ama silaha ya kujivika na kujikinga kutokana na mashambulizi ya yule muovu ambaye ni shetani.
Faida ingine ya tatu ningetaka tuangalie katika Zaburi 45, tusome mistari miwili pale, alafu niweze kuambia habari ya hiyo faida ingine ambayo tunazungumzia habari yake kuhusu vazi la haki. Nitasoma Psalms 45 na tutasoma kutoka mstari wake wa 6. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kwa Kiingereza, thy throne, O God, is forever and ever, the scepter of thy kingdom is a right scepter. Hapo tunaambiwa habari ya fimbo ya utawala, kiti cha Mungu cha utawala, na fimbo ya Mungu, ile rungu ambao wafalme wanabeba inaitwa fimbo ya haki, scepter of righteousness. Alafu anasema kwamba verse 7, na huu ni unabii kuhusu Yesu, umeipenda haki, umeichukia dhuluma, kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. In English nasema, thou lovest righteousness and hatest wickedness, therefore God thy God has anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Hii sasa inazungumza kuhusu maisha ya Yesu na ule upako ambao Mungu alikuwa amempaka Yesu Kristo. Tunajua Yesu Kristo alikuwa amepakwa. Mara nyingi tunapoangalia maisha yake tunashangaa matendo ya Yesu, mienendo ya Yesu na yale yote ambayo Yesu alifanya, ule uwezo, hata nguvu zile alikuwa nazo, hata yale mamlaka ambayo alikuwa nao. Watu wengi walikuwa wanauliza, na haya mamlaka ametoka wapi? Chanzo cha mamlaka ya Yesu na kile ambacho kilimpa Yesu Kristo mamlaka ya kutekeleza yale yote ambayo alitekeleza, neno la Mungu linasema ya kwamba ni kwa sababu alipenda haki akachukia uovu. Thou lovest righteousness and hatest wickedness. Alikuwa ni mtu wa haki, aliishi maisha ya righteousness, maisha yake ya haki, aliongozwa na haki katika yale yote ambayo aliyatenda. Na sasa hii inatuonyesha katika maisha yetu, tunapokuwa watu wa haki, tunapokubali kuongozwa na haki ya Mungu katika uamuzi wetu, katika matendo yetu, katika huduma yetu, tuongozwe na kitu kinaitwa righteousness. Hatutafanya kitu ambacho kiko nje ya righteousness. Righteousness iwe ndiyo kipimo, ama hiyo ndiyo ratili ambayo inapima mienendo yetu, huduma zetu, maisha yetu. Hii inamaanisha kujiepusha na uovu wote, giza yote, mambo yote ambayo sio haki na si ya kweli. Tuwe kama Yesu. Hapo ndipo sasa tunaona tukifanya hivyo, upako wake Mungu utaongezeka juu ya maisha yetu, nao mamlaka ya kiungu itaendelea kudhihirika katika maisha yetu, na hapo ndipo tutaweza kutekeleza ile mamlaka ambayo tumepewa na Yesu, kwa sababu Yesu alisema katika Luke chapter 10 and verse 19 ya kwamba nawapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na kuweza kuharibu kazi yote ya adui shetani, na hakuna kitu ambacho kitaweza kuwadhuru. Ili ile mamlaka iweze kufanya kazi ni kwa sababu ya upako wa Bwana, na ili upako wa Mungu uweze kuongezeka ndani yetu, ili tukaweza kuappropriate our authority, ni lazima nambari moja tuwe watu ambao wanasimama na haki, righteousness. Tunachukia kila aina ya wickedness. Lakini siku hizi namna gani? Kwa nini Mungu anatushauri habari ya hiyo vazi? Ni kwa sababu anajua bila hilo vazi, neno la Mungu linasema maisha yenu yataonekana ni empty ama yako uchi. Tuliposoma katika hiyo Ufunuo 3:18 anasema tunapovaa yale mavazi yatafunika uchi wetu. Kwa hivyo mtu ambaye hana garment of righteousness, neno la Mungu linatuonyesha kwamba huyu mtu ni uchi, na akiwa uchi hawezi kuenenda mbele ya watu. Jambo lingine, neno hilo uchi inamaanisha ya kwamba mavazi yako ama silaha zako umenyang'anywa na adui. Kwa nini shetani anafanya silaha zetu hata kama ziko na nguvu katika Bwana kuharibu na kufanya yale yote ambayo neno la Mungu limesema zikose kufanya kazi? Ni kwa sababu shetani anapotushambulia katika maisha isiyo ya haki, isiyo ya utakatifu, watu wa Mungu wanaishi katika maisha ya dhambi, tunapoteza vazi la righteousness. Na kwa hivyo chochote ambacho tunafanya machoni pa Mungu katika ufalme wa kiroho, tunaonekana sisi tuko uchi, tunaonekana hatuna silaha. Hata tunapokemea mapepo, shetani anatuchekelea kwa sababu anasema sasa huyu mtu hana silaha, anawezaje kunifukuza? And that is why kama Wakristo, kama watumishi wa Mungu, tunatakiwa sana kuelewa Umuhimu wa vazi hilo ambalo linaitwa vazi la haki. Tuwe kama Yesu. Neno limesema alipakwa kuliko wenzake wote na upako uliokuwa ni wa hali ya juu. Kwa hivyo siri ya upako wa Yesu, siri ya mamlaka ya Yesu ni kwa sababu alivaa lile vazi la haki kila siku, kila saa, kila dakika. Na kwa hivyo shetani hangeweza kumpata, hangeweza kumstaki kwa neno lolote, kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Na ni kwa sababu hiyo alipokemea mapepo, mapepo hayakutaka hata kufanya ubishi na Yesu, yaliweza kuondoka mara moja, na alitambua mamlaka yake. Hata mara nyingine yalimuuliza, kwa nini unakuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Why? Kwa sababu ya mamlaka yaliyokuwa ndani yake. Na hao mamlaka yalitokana na nini? Yalitokana na ile garment of righteousness. Kwa hivyo akawa na uwezo wa kutawala, na ndio iliitwa fimbo ya haki. Kwa hivyo unaona, is the scepter of righteousness, ni fimbo ya utawala. Kama tunataka kutawala pamoja na Yesu na tumefanyika watawala pamoja na Yesu, tukitaka utawala wetu uwe effective, lazima tuwe na hiyo fimbo ambayo inakuwa na wafalme, lakini sasa hii inaitwa the scepter of righteousness. Na then vazi la haki, the garment of righteousness, ambayo sasa itachangia katika hali ya upako na mafuta ya Mungu kuongezeka katika maisha yetu. Kwa hivyo tukitilia maanani mambo hayo, tunaona kabisa kwamba huduma yetu itakuwa effective, tutakuwa na mamlaka na tutakuwa na garantia ya kwamba tukimaliza maisha yetu na huduma yetu hapa duniani, Mungu akituita ama tukifa, automatically mara moja tutaweza kwenda kuishi pamoja na Mungu, kwa sababu tutafunguliwa, kwa sababu tumeishi yale maisha ambayo yanampendeza Mungu. Nataka ni introduce hii ya tatu wakati muda unapoendelea kumalizika, ili niweze kunena kidogo tu dakika mbili kuhusu item ya tatu ambayo nilisema ni ya muhimu sana katika Ufunuo 3:18. Nayo ni nini? Tunazungumza habari ya kitu kinaitwa dawa ya macho. In verse 18, kati ya yale mambo tumeshauriwa, ushauri wa Mungu wa tatu pale, tunaona ya kwamba na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Katika Kiingereza inasema nini? Habari ya kupaka macho inasema, and anoint thy eyes with eye salve that thou mayest see. Kujipaka dawa ya macho ili tuweze kuona. Hii dawa ya macho ambayo tunaambiwa kwamba tununue kutoka kwa Bwana ili macho yetu yafunguliwe, inamaanisha nini? Inazungumza habari ya upofu wa kiroho. Inazungumza kwamba tunahitaji kuangaziwa katika mtu wa ndani. Inazungumza kwamba kuna macho yetu ambayo inahitaji kufunguliwa, bali na haya macho ya nje ambayo tuko nayo, ambayo yanaona mambo ambayo ni natural, kuna macho mengine ambayo yanaitwa macho ya ndani. Na haya macho ya ndani, neno la Mungu linasema ya kwamba kuna dawa ambayo inafanya yale macho yafunguke. Na sasa tunashauriwa pale ya kwamba tuweze kununua hiyo dawa. Na tunapozungumza habari ya hiyo dawa, tunazungumza ile hali ya kuangaziwa katika mtu wa ndani, kuwa na revelation katika mtu wa ndani kupitia kwa Roho Mtakatifu na kupitia kwa neno lake Mungu. Macho yetu yanafunuliwa ama yanafunguka wakati Roho Mtakatifu wa Mungu anapoingia ndani ya mioyo yetu. Tunapookoka na tunapojazwa na Roho Mtakatifu, macho yetu inafunguka, tunakuwa na kitu kinaitwa spiritual enlightenment. Na pia wakati tunapokuwa na Roho Mtakatifu na wakati tunaposoma neno lake Mungu, neno lile la Mungu pia linakuwa ni dawa ya macho, linaleta ule ufunuo katika macho yetu ya ndani, na tunaanza kuona kama jinsi ambavyo Mungu wetu angetaka tuweze kuona. Ninataka nisome andiko moja wakati ninapoenda kumalizia katika Efeso. In Ephesians 1, tunaona katika uombezi wa Mtume Paulo kwa kanisa la Efeso. Nitasoma tu, sitaelezea, lakini kutoka hapo next week Mungu akitujalia tutaendelea kutoka hapo. Katika uombezi wa Mtume Paulo anaomba hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, utajiri wa utukufu wake wa urithi wake kwa watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani ya tumaini ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake. Aliombea kanisa macho ya mioyo yao itiwe nuru ili waweze kujua. Ninataka niweze kupost pale na niseme ya kwamba macho ya mioyo yetu inahitaji that spiritual enlightenment, kufunuliwa, kuwa na macho, kuwa na mwangaza, kuwa na nuru. Na hiyo ndio tunaita revelation. Tutakapokuwa tukiendelea next week, tutaona vile hiyo revelation inatusaidia. Kwa nini watu wengi wanahubiri neno la Mungu na hawajaokoka? Ni kwa sababu bado wao ni vipofu. Shetani bado anazuilia macho yetu yasije akaona na akaelewa. Kwa hivyo tunahitaji ufunuo huo, tunahitaji hiyo ndawa ya macho tuweze kuona na kuelewa habari ya wokovu, mpango wa Mungu juu ya wokovu na makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu sisi wale ambao tumeokoka. Kwa hivyo next week, God willing, tutaweza kuendelea from there ili tuone umuhimu wa hii dawa ya macho ambayo inaitwa dawa ya macho, ili tuweze kuona. Kuna upofu mwingi ambao uko ndani ya watu wa Mungu, na ule upofu hauwezi kuondoka kwa njia nyingine tusiponunua hiyo dawa ama tusipoenda kwa Mungu atupe hiyo dawa ili macho yetu yaweze kuona. Nataka kukuombea hata wewe, na hata tunapongojea kukutana next week, jiombee na kumwambia Mungu, nataka hiyo dawa ya macho. Mimi ni kipofu, sielewi mambo yako, sielewe Mungu kwa nini umeniokoa. Sijaingia kwenye ile huduma ambayo umeniitia, sijaishi yale maisha ambayo yanakupendeza kwa sababu sijaelewa. Fungua macho yangu nione shida iko wapi. Nataka kukuombea. Baba wetu, katika jina la Yesu, twaja tena mbele zako tukushukuru Bwana kwa neno lako ambalo tumelipokea siku ya leo. Asante sana sababu Roho wa Bwana ameendelea kutukoroga, ameendelea kutusaidia kuelewa na kuona na kufahamu yale ambayo Mungu wetu anatunenea. Na Baba wetu, nakushukuru kwa sababu najua kabisa unatujali, unatuwaza mema, una mpango mwema na maisha ya kila mmoja wetu. Ewe Baba, ninaombea watazamaji wangu popote walipo, ewe mfalme mwema, ya kwamba washike neno hili la ushauri kutoka kwako, ili mambo yote ambayo unataka wanunue kutoka kwako Mungu wetu. Ulianza kwa kusema ya kwamba imani yetu ni lazima Baba iweze kusafishwa na kutakaswa ili iwe dhahabu ambayo inaweza kununua chochote. Ukatuambia pia habari ya mavazi ya haki ambayo tunatakiwa kuwa nayo ili yafunike uchi wetu. Na siku ya leo umetukumbusha habari ya dawa ya macho ambayo tunatakiwa kuwa nayo ili tuweze kuona na kuelewa habari ya mpango wako wa wokovu na kusudi lako juu ya maisha yetu na nguvu ambazo umeziachilia. Baba, naachia watumishi watakatifu wote na waacha mikononi mwako, ukawasaidie kuweza kuona na kuelewa. Tusaidie zote. Tunaendelea kuombea nchi yetu, amani na utulivu katika nchi yetu. Baba, tawala nchi yetu, tawala viongozi wetu, na mapenzi yako yaendelee kufanyika katika taifa hili kwa sababu unalijali. Twakushukuru na twakubariki kwa sababu Baba umesikia na umetenda, na tumeomba haya kwa imani katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu wetu awabariki. Muendelee kupelekana pamoja nasi ili haya mafundisho yaendelee kutusaidia. Na nimekuwa nikisema ya kwamba ukitaka haya mafundisho tangu mwanzo mahali ambapo tulianzia, sababu yako in series na ni mengi sana, karibu sasa mwaka mzima, unaweza kwenda katika YouTube na ufungue Chrisco Nyahururu, na kutoka pale utaweza kuona mafundisho yote na yako katika series tangu wakati ambapo tulianza yale mafundisho, na uone mtiririko wa yale mafundisho vile yamekuwa, na Mungu wetu atakujalia hiyo neema. Mungu wetu akubariki. Tuonane next time. Thank you so much. God bless you.